Na tukiwa bado katika swala la usajili wa kadi za simu, tulitaka kubaini iwapo wachuuzi wa kadi hizi wanafuata kanuni za usajili kabla ya kadi kuanza kutumika. Mohamed Mahmud aliweza kuvinjari katika barabara za mji wa Nairobi ili kujaribu kununua laini za simu za mitandao mitatu maarufu hapa nchini Kenya.
Lile zoezi la kadi za simu ambazo hazijasajiliwa kufungwa lilifanyika kitambo, ila shambulizi la Westgate limerejesha tena mjadala wa iwapo kuna kadi ambazo licha ya kuwa hazijasajiliwa zinatumika. KTN iliamua kujaribu wenyewe kadi hizi na kuzisajili bila stakabadhi zinazohitajika kwa shughuli hiyo. Tulitaka kubaini iwapo ukinunua kadi za simu zinazouzwa rejareja unajisajili kama inavyotakikana. Tukafululiza hadi kwa wachuuzi wanaoziuza bila kujali uhalali wa stakabadhi muhimu kama vile kitambulisho cha kitaifa. Hapa tukajaribu kununua kadi ya kwanza ya mtandao maarufu.
Do you have 07
Mwanahabari mwenzangu hakuwa na kibarua kigumu, kwani hakuitishwa kitambulisho cha kitaifa na vilevile hakutaka kujua uhalisia wa jina lake iwapo ni la kweli au la. Baada ya kukamilisha ununuzi huo, tukafululiza hadi kwa wachuuzi wengine, safari hii tukitafuta kadi zingine za mitandao maarufu humu nchini, na pale alipoulizwa nambari ya kitambulisho akapeana nambari bandia.
Wambui. Wambui. Yes. ID number. My ID number is 27.
Tulirejea afisini na kutaka kujua iwapo nambari hizo nne zinafanya kazi. Ya kwanza ikapiga simu bila tashwishi. Ya pili vilevile haikuwa na udhia, tukawasiliana bila matatizo yoyote kupokea na kupiga simu. Nambari ya mwisho tuliyoiweka hata hivyo ikadinda kuwaka na kutuarifu lazima tupige nambari ya huduma kwa wateja kabla ya huduma za kupiga na kupokea simu kuanza kazi. Huku sheria zikiwekwa za usajili wa nambari za rununu, utepetevu miongoni mwa wafanyabiashara wanaouza nambari hizi imekuwa ni changamoto kubwa kwa mashirika ya kutoa huduma za simu, jambo ambalo wale walio na nia mbaya kutumia nambari hizi wanafahamu vilivyo. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.